Haya tena jamani, jambo jingine limetokea huko maeneo ya Vingunguti. Kuna eneo linaitwa Soweto. Hii ni Buguruni kwa Mnyamani, lakini kuna mahala panaitwa Soweto. Bwana, kilichotokea ni mtu na mpangaji mwenzie bwana. Umenielewa? Mtu na mpangaji mwenzie, mume wa mtu na mpangaji mwingine mwanamke, lakini naye pia inasemekana ni mke wa mtu. Mida ya mchana mchana, bwana yule ni dereva daladala. Wa mida ya mchana mchana yule bwana kumbe akawashapiga na simu na mpangaji mwenzake kwamba wakutane kwenye nyumba ya kulala wageni. Lakini sasa sio mbali na walipokuwa wanaishi. Si wakabambwa. Wamepanga huko waende wakutane mchana, kumbe watu wamewaona. Na alomuona ni shemeji yake na mwanaume, yani dada wa mke wake. Kamuona kabisa. Anaingia kwenye nyumba ya kulala wageni chubwi. Kidogo anamwona na yule mpangaji naye anaingia chubwi, akasema hawa wako wote. Kwa hiyo akampigia simu ndugu yake akamtonya. Mdogo wake akamwambia, mdogo wangu uko wapi? Njoo, namuona mumeo hapa ameingia gesti fulani. Sasa kwa sababu ni maeneo hayo hayo sio mbali, inasemekana mke wa bwana alikuwa sokoni, lakini akatoka mbio kutoka sokoni akaacha kununua kila kitu, akaenda kwenye hiyo gesti, na kweli anafika kule akakuta kama ambavyo ameambiwa. Sasa wasikilize, na inavyoonekana huyo mke wa bwana ana ndugu zake na madada, wamezaliwa wengi wengi. Kwa hiyo madada zake hao ndo wakawa wanazungumza sasa kuniambia walivyofika huko, maana walipigiana simu sasa wote, huyu kampigia, huyu kampigia, njoo baba fulani kwa gesti fulani, njoo baba fulani kwa gesti fulani. Kwa hiyo huku na huku wakapigiana simu, wakaenda wakakutana pale guest, jambo likawa jambo. Sasa wasikilize wenyewe mashemeji wakiwa wanaelezea. Ilikuwaje mpaka mkajua kama huyu yuko na mwanaume wenu?
Ehe. Sisi tupo sokoni vivi kwa Simba, tunapigiwa simu na ndugu yetu. Kuna mtu huko shemeji, wewe shemeji upo nyumbani, akanywa chai kaondoka. Ndio tunavyokwenda kule. Njoo hapa ipo gesti fulani kwa hapo kufika sika kweli location imesoma chumba namba 9, kugonga mlango kuingia aliomo yamo. Ndio tulivyomkuta bibi yule. Mpangaji mwenzie nyumba moja. Imeji dada.
Ni mpangaji?
Ni mpangaji mwenzie nyumba moja na akahamia hata miezi mitatu ana.
Mpangaji mwenzie,
Naambie ubinadamu gani huu? Tunaelekea wapi wanawake? Kweli adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzie.
mwanamke mwenzio
Kwa sasa mmekuta hajavaa.
tumemkuta ishtua, mwanamume kakimbia mali na kinjunga chake, mwanamke tena ndo kabaki na kibwaya bwaya.
Kibwegele bwegele.
Maneno kwa ushahidi.
Mambo kwa ushahidi.
Mpangaji mwenzie.
Mpangaji mwenzie wanaombana chumvi, wanaombana sukari, wanapelekana sokoni na gengeni, wanakusaidiana na saidiana.
Mpangaji mwenzie. Kila kitu.
Leo kamchukua mwanamume wake na usu.
Sasa baada ya hapo nini kikafuatia?
Sio kweli.
Ndio mwenyekiti akaja au sija?
Mwenyekiti akaja na wajumbe wake kumchukua ile bibia kumleta serikali za mtaa hapo. Ndio kukaa hapo jija dada, sisi watu tumefukuza fukuza na bibia akatolewa kaondoka nyumbani kwake. Ndio hapo anapokaa.
Tumefukuzwa, yeye aondoke nyumbani kwake.
Ndio humo humo kwenye hiyo nyumba mnaokaa.
Nyumba hiyo hiyo ndio.
Kwa hiyo sasa hivi yupo kwa nyumbani.
Yupo nyumbani kwake mule.
Ana mume au hana?
Mume anaye.
Lakini akae naye pale.
Anakaa naye hapo hapo.
Mume wake ameshapata taarifa.
Hatujui sisi.
Taarifa hana, naomba msamaha.
Nani anaomba msamaha?
Ni yeye anaomba msamaha.
Tusifikishe taarifa kwa mume wake.
Yeye
Sasa jambo wanazengo washalipata, kuna nini tena? Ndio hivyo.
atapata habari.
Ndio hivyo.
Kweli ataacha kujua mumewe kwa hilo huyo.
Ndio tunataka ajue ili aache.
Na ndo tunataka ajue,
Sio pale atake enda sehemu nyingine aache.
akajifunze.
Ale nyama nyamaze, ale mtu wa mtu kwa heshima na stara.
Kila mtu mtu. Tumefukuzwa serikali za mitaa, wakampitisha nyuma kwa nyuma, chocho kwa chocho, wakampeleka nyumbani.
Nyumbani kwake huko. Tumemkimbilia hivi sasa tumemkosa. Wanazengo ndo tumerudi kama alivyotukuta tumekaa pale.
Kwa sasa hivi yupo.
Yupo kapelekwa kwake.
Kapelekwa nyumbani kwake, si unanielewa Gea, kapelekwa nyumbani kwake.
Ila lakini mimi naona kama siku hizi nyinyi wanawake wa mjini hizo ndo tabia zenu. Uongo, wanawake wa mjini nyinyi ndo mambo yenu.
Tukafumaniwa, acha acheze kichapo. Hao wanamkimbiza wanamuingizia mlango wa wani na usu, haina kuhusu. Sio vizuri.
Wamezoea wanawake kila siku tunalia.
Habari ndio hiyo.
Ila wanawake wa mjini mimi nahisi ndo tabia zenu siku hizi.
Hey, jamani.
Yaani tabia zetu
Yaani hizo ndio tabia, lakini sasa uwe na akili timamu. Usikae hapa hapa. Wewe kijimtaa huu inahusu. Chukua mwanamume wa mtu nenda naye Magomeni huko, nenda naye Mwananyamala, mambo yanakuwa ngari ngari, hamna hata mtu anayekujua. Maana unamchukua mwanamume wa mtu unaingia hapa hapa mtaani, unakaa naye nyumba moja, unaingia hapa mtaani inahusu.
wewe mwenyewe kwa wapi?
Kwani nyinyi mnakaa karibu na hapa?
Anakuja. Sisi tunakaa karibu, tunakaa nyuma.
Karibu hapo nyuma.
Sio hata majirani.
Hata yeye akimchukua hapa kaenda Magomeni huko.
Yaani hizo wote kausha damu.
Kaingia naye hapo nyuma ka guest house shoga yangu. Iko katikati hapo guest house ndio alipoingia naye hapo.
Sasa kwa kanipenda mwenyewe jamani. Fanya yeye anamuweza.
Hata kama umependwa. Sasa msamaha unaomba wa nini?
Ndio maana kaenda naye hapo.
Nani anamweza mwenzake?
Huyo mdada muuza chapati anajifanya yeye anamuweza mdogo wetu.
Kwa sababu hajui kuongea, kwa sababu mpole hivyo.
Kwa sababu na kuongea ajui maskini ya Mungu.
Mpole.
Ni mpole.
Hiyo nchi alikuwa anaiona Siku zote, lakini wakionana dada mdogo wangu, shikamoo marahaba.
Ana shida anamsalimia. Ndio leo jambo kulikuta laifu jamani.
Leo ndo Mungu kamkutanisha.
Ah, sio kweli. Aibu.
Da mkubwa ndo wa kwanza kuona tukio.
Ndio mimi nimemwona shemeji yangu kaja nyumbani kwangu, akaniambia shemeji, nina shida, nikopeshe pesa.
Ulimuona shemeji yako?
Nikamwambia basi subiri Jumatatu nitakupa. Akatoka hapo akaondoka. Kukaa kidogo, mimi nikawa na safari zangu naenda, nikamkuta na yule dada, nikamwambia yule dada anaenda sehemu fulani, nikamfuatilia mpaka nyuma. Nilipomfuatilia nikamwona anaingia guest. Nikampigia simu mdogo wangu, Mama Manuali uko wapi? Akaniambia niko kwa simu. Akamwambia njoo. Kuja pale nikamwambia Manuali, zuia mlango wa mbele, mimi nazuia mlango wa nyuma. Kuna nini? Nikamwambia shiko humu. Kweli kweli, na kweli nimezuia, tukio tumelifanya na tumempata na tumemzibua. Na mdogo wangu tulivyozaliwa.
Wewe yule mdogo wako mwenye mume. Umemuona shemeji yako anajifanya.
Shemeji yangu mimi mwenyewe nimemwomba buku kanambia hana. Yule nikaenda kumpa nini?
Kwa hiyo kaenda kuongeza sifuri 3. Zimekuwa 4, sijui zimekuwa 5, kapewa shilingi ngapi?
Mikopo kausha damu imewajia, hawali mchana, wanashindia vifuko vya maji, unavijua vile vya mia mia.
Biskuti na vile fresh vya 100 100.
Wakikuta hivyo ni kwako umesonga ugali dagea, wanakula kama na majini.
Kama wana majini au wanafuga miskule
We.
Wanakula kama na majini ya watu, kama na misukule ndani.
ndani. Mimi nahisi wana miskule.
Balaa.
Na hapo ndo anatembea na mume wa mtu.
Hapo ndo anatembea na mume wa mtu hapo.
Ndo anatembea na mmea mtu. Haya kiko wapi sasa?
Kiko wapi?
Kashfa zote ndio huyo anakuja.
Mdogo wetu ndo yule anakuja.
Ndio mwenye mtoto? Mdogo wako ndo.
Ndio huyo alovaa la nani?
Sio mwongeaji maskini ya Mungu, hana maneno mengi.
Sio mwongeaji.
Tumevaa sare yetu hii ya kwenda kufumania na tunashukuru Mungu, Mungu katujalia.
Kwani mmevaa sare wakati mmeenda kufumania?
Tumevaa suna tuona dada.
Tulikuwa tuko live lakini.
Mashemeji wameongea, lakini pia vile vile majirani nao wakawa wameongea kutokana na jambo ambalo limefanya nini, limetokea.
Fumaniwa hali ya kawaida. Hiyo hapo habari ya wote.
Kweli.
Kufumaniwa kawaida, kufumaniwa kitu gani?
Kwani wewe ushawahi kufumaniwa?
Sija kufumaniwa.
Sasa mbona unasema kawaida?
Maisha magumu, kachukua mwanamke kaenda naye gesti, hiyo kawaida tu. Kakosea kitu kimoja kupelekwa gesti ya karibu, angeenda mbali. Huyo mshamba maisha. Angepeleka Tabata, Liwiti huko mambo yote angeisha. Kapelekwa hapo karibu. Pole sana dada.
Kwa hiyo wanawake wa Vingunguti ndo mambo yenu haya.
Kawaida hiyo kufumaniwa. Hapa tunaiweza na wanaume zetu tunaiba.
Marejesho mnadaiwa na
Tunadaiwa. Wanaume zetu tunao tena mababu.
Kinachowaponza mikopo, kausha damu hapo. Mikopo hapo.
Wapo.
Mikoba hapo ndio kinachowaponza. Hicho ndio kinachowaponza, ndio maana wanaiba wanaume za watu.
Na hela hajapewa leo.
Hicho ndio kinachowaponza njaa.
Ndio.
Njaa ndio zinazowaponza. Mtu anaenda kudhalilika sasa hivi mchana wajua kali haya ndio kashafumaniwa sasa.
Mikopo hiyo ndio inawaponza wanawake siku zalilika. Ndio kadhalilika.
Mumewe lazima atajua na mumewe lazima atampa talaka.
Kama yeye kweli hela anayo anakopesha watu, kinachomfanya anaenda kwa wanaume za watu kitu gani?
Kitu gani?
Ndio sasa leo muache likungute na sio yeye tu, wengine tunawasubiri. Hilo picha.
Sasa wakati tuko pale tunazungumza kidogo, maana mwenyewe alikuwa hayupo, huyo mwenye mume kidogo, mwenye mume akawa anakuja. Kusema ukweli, mwenye mume ni kama mtu ambaye alikuwa yani amesawajika sana. Yani ni mtu ambaye kama vile alikuwa hajui afanye nini. Yani alikuwa kama vile mtu amemwagiwa maji. Yani ametepeta kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho hajakitegemea. Mpangaji mwenzie, wanaazimana chumvi, Wanapika wanapakua wote, wanaazimana moto. Leo hii kumbe mwenzio anaenda kutembea na mume wake. Kiukweli msichana pozi lilikuwa limemuisha. Yani alikuwa amekaa kwanza, nilipokuwa nimemwomba mara kwanza kuzungumza naye, yani alikataa. Alikuwa hata hajui aongee nini. Yani alinikatalia, aliniambia kwamba nimuache kwanza ashushe kitu ambacho kipo kwenye moyo wake, maana ni kikubwa mno. Lakini mimi nilimuelewa, ila baadaye akakubali kufunguka, tukaongea. Baada ya kufika pale guest, jambo lilikuwaje?
Kwa hiyo umemtandika vizuri?
Nimemchalia dela lote.
Kwa hiyo kukosa serikali za mitaa, ina maana kwake angeenda gelebwa gelebwa.
Angeendaje?
Gelebwa gelebwa.
Ndio gelebwa gelebwa. Maana kwamba angeenda hoi hoi.
Angeenda ishu. Ndio gelebwa gelebwa hiyo.
Haki ya Mungu.
Habari
Kweli jamani.
Mlango nimegonga mwenyewe.
Na amefungua.
Naome.
hata hivyo jasusi shoga yangu.
Ukai kufungua uso kwa uso.
Mwenyewe akafungua, alipofungua mimi nikafunga mlango tukabakia ndani watu watatu, yule
Yangu mimi namjua wewe.
Hey.
mwanaume na yeye.
Hapo umekutana nguo bila nguo.
Kashavaa amevaa wote.
Wote wamevua.
Mimi nimepiga simu. Kwa sababu niliposikia ile tukio nikatoka huko nilikuwa gengeni, mboga sijanunua. Nikaja nilipofika nikaingia mle gesti. Vyumba vyote nimeingia.
Hey.
Nikakuta vyote vyeupe. Nikatoka nikakaa dirishani, nikagusa mlango mmoja namba 9, nikakuta kumefungwa. Nikatoka nikakaa wapi? Dirishani. Nikapiga simu, simu ya mwanaume na wapi?
Nimeita mtu anakoga chooni. Baadaye kapokea, nikamwambiaje wewe? Naomba toka, mimi niko hapa dirishani. Akakata simu, nampigia tena simu haipatikani, ndio nilipoingia ndani. Nikaenda nikagonga mlango hawajafungua. Wengine sasa akamwita ni mjumbe, nikamwambia atafungua wenyewe. Mwanaume sana anatoka yule yupo nyuma ya mwanaume. Mimi nikavuta wote kule kule nikapeleka ndani, ndio tukaanza kupigana humo ndani. Kwa hiyo mwanaume alivyoona mambo yamezidi, mwanaume akakimbia akatuacha mimi na yeye ndani.
Na mimi nikamkamata.
Kwa alikuwa hajavaa bado.
Alikuwa kashavaa dela, nimemchania kavaa.
Walivaa haraka haraka.
Lakini washakula mambo hapo.
Lakini pia shemeji mwingine akamalizia, anakwambia bibi walivyozunguka kwa dirishani wakasikia maji paa, eti kwamba wanaoga bibi na bwana, kwamba tayari washamaliza sasa wanaoga.
Ai, mbona shamaliza mpaka wanakoga, mimi nipo dirishani.
Mameliwa. Na maji tunasikia nje paa, watu wanaoga. Maji tunasikia nje huko paa.
Maji mnayasikia?
Maji tunasikia nje dagaa ya paa, tukaona tayari jambo limeisha. Afungueni kama mshaondomola basi tuje. Ndio hivyo tena.
Fungueni mtoke hawataki.
Shemeji yangu lakini nikamwambia leo utaniua mimi. Nilimng'ang'ania lele iye, nilimshikilia nikampiga kisasa. Nikamsukuma nikamwambia naenda kudina mle ndani.
We.
Hana hamu. Nimemtandika kisasa na misale yake.
Tena Gea fanya kama unaona alivyozing'ing'inia zile shilingi 1200.
Nimening'inia 1200 dage.
We.
Tunaijua 1200. Yani tumezing'ang'ania.
Nimening'inia.
Yesi mlao wa chunu. Leo tumemkomesha.
Nimemning'inia.
Sasa simtamuumiza shemeji yenu ashindwe kuendelea na
Atajua mwenyewe na ugoni wake. Atajua mwenyewe. Nimemning'inia kisasa dage.
mpaka kakoma.
Mpaka kakoma. Shemeji niachie usinipeleke kwa bandi kupeleke wapi? Nikalisukumiza yako nikaenda kudina yule mwiba na mzaati.
Kwa mpaka sasa shemeji kaingia mitini.
Kakimbia. Na hapa aishi mpaka aishe. Sijaona nikiona naye napigana naye tena.
Shemeji huyo.
Napigana naye.
Ah, mdogo wako.
Mdogo wangu kutoka mito huyo. Yaani naye naenda kufunga kwa Simba dagea.
Mdogo wako yule.
Naenda kufunga kwa Simba, mdogo wangu pamoja moja.
Mdogo wake na.
Naenda kufunga kwa Simba. Nikiona gari lake napanda, hata yani sinajifanya kama abiria na atapigana naye huko kwenye gari hatari. Naye napanda afu kwa wangu wagawishaji.
Kwa ukiona dada yake unapanda.
Haujaisha.
Wamefanana.
Nimempiga mpaka nikamwambia nenda utaniuamie wewe. Nimempiga nikamsukumiza nenda nikaenda kudili kule ndani na ule mdogo.
Lakini mwisho ubaya aibu. Umesikia mdogo wangu? Mwisho ubaya aibu. Mpaka mazali umemfumania. Haya ataona yeye. Na ujue jinsi gani Mungu anakupenda ndio maana umemkuta.
Habari ndio hiyo na mambo ndio hayo jamani. Wanaume mjaribu kuwa wavumilivu, jaribuni kusema na hisia zenu. Mimi siamini kwamba eti kila mwanamume tu akikaa muda wote anakuwa na tamaa ya kuwa na mwanamke, sio kweli. Mambo mengine ni mambo ya kujiendekeza tu na kushindwa mtu kuzungumza na tamaa zako. Binadamu tulivyo, Mwenyezi Mungu ametuumba kuvumilia vitu vingine, unavumilia ambavyo haviui. Sio kwamba usipotembea na yule mwanamke uliomtamani mwanaume utakufa, au wewe mwanamke sio kwamba usipotembea na yule mwanaume uliomtamani utakufa, sio kweli. Ni mambo ya kuvumilia na maisha mengine kwa anafanya nini anakwenda. Unaepusha vitu vingi, unaepusha aibu kama hizo, unaepusha maradhi, unaepusha fedheha. Yaani ni mambo kama hayo jamani, mtu unaenda kumuumiza mke wako moyo kama hivyo. Dada kaumia huyu. Nilivyomuona alikuwa ameumia, ni basi tu anajikaza, alikuwa hajui atafanya nini. Lakini kiukweli wanaume mnatuumiza sana wanawake zenu kwa vitendo ambavyo mnavifanya. Lakini pia wewe mwanamke naye unaenda kufanya kitu hicho na mume wa jirani yako au mume wa ndugu yako, unategemea nini? Kwa nini ukubali? Yaani kwa sababu gani uwe rahisi kiasi hicho unakubali? Kwa sababu gani unaenda unavunja uaminifu kwa watu wako walikuwa wanakuharibu, unaenda unavunja udugu wako, unavunja yani kila kitu kwa sababu ya tamaa ya sekunde au dakika kadhaa. Watu jamani, wajaribu kuzungumza na hisia zao, maana masuala ya kuendekeza hisia haya nayo ndio yanapelekea kote huku watu wanapokuwa wanatokea. Kwa hiyo jamani, kikubwa tu kaeni macho. Kama una mtu wako karibu, si una udugu wako, si una shoga yako, si una rafiki yako, kaa naye macho, kaa naye vizuri. Utakuja kunishukuru baadaye hichi ninachokwambia. Na mimi nakusihi usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.